Yes, karibu tena ndani ya Fresh TV. Hii ni Fresh TV. Leo tuko maeneo ya Kariakoo Mnazi Mmoja na tumetembelea moja ya tamasha kubwa ambalo limekusanya vyuo mbalimbali hapa. Tunajua ni maonyesho ya vyuo mbalimbali ambavyo vimeweza kukutana hapa, na tukasema moja ya chuo ambacho tutaenda kuzungumza nayo ni hichi hapa ARCHIBISHOP MIHAYO College, ambayo tutataka tujue wanajihusisha na nini na vitu gani ambavyo wamewaletea wana wa Fresh TV na vitu gani watavifaa kutoka kwa Mihayo. Twende tukazungumze nao mengi sasa hivi hapa kutoka ndani ya Mnazi Mmoja, na tutakutana na baadhi ya viongozi ambao wamefika na wao watatuelezea juu ya ARCHIBISHOP MIHAYO College ni nini na wanajihusisha na vitu gani. Mmoja tunayemwona hapo mbele ni mkurugenzi ambaye leo atatufungulia intros ya hichi kipindi chetu ambacho tumekuja kukifuata. Anaitwa nani na unahusika nini katika ARCHIBISHOP MIHAYO University?
Kwa jina naitwa Pascal Charles, mimi ni afisa mahusiano na masoko kutoka Chuo Kikuu cha ARCHIBISHOP MIHAYO University College of Tanzania, ambacho pia ni tawi la Chuo Kikuu cha St. Augustine University of Tanzania. Ndio.
Tunataka sasa tuanze kwa moja ya vitu ambavyo leo hii imetuletea. Wana wa Fresh TV wanataka wafahamu hapa sasa hivi wanapata faida gani kutoka kwenu.
Maonyesho haya ni fursa, kwa hiyo na sisi tukasema kwamba tujumuike na taasisi kubwa za elimu ya juu kuja katika kuelezea na kueleza Watanzania wote nini Bishop Mihayo University College of Tanzania. Kikubwa ambacho tumekileta leo ni programu ambayo tunaita ni Education with Special Needs Education. Programu hii ni ya kipekee na kwa nchini Tanzania inatolewa katika vyuo vichache, na kuna baadhi ya programu za special needs zinatolewa na chuo chetu peke yake. Sema sasa hivi tuko katika ambayo tunaita jamii jumuishi, ambayo hatutaki kuacha mtu yoyote nyuma na kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma kwa kila mmoja ambaye anahitaji na ni muhitaji. Tukasema kwamba tufike katika maonyesho haya ili tuweze kuwashiriki na programu ambayo tunaita Bachelor of Education with Needs, ambayo programu hii imejikita sana katika kutoa ambao wanakuwa wamebobea katika maeneo mawili. Lakini moja ni eneo la wasioweza kusikia, kwa kitaalam tunaita hearing impairment. Lakini ya pili ni kwa wale wasioweza kuona, kwa kitaalam tunaita visual impairment. Sasa hizi zote ni program maalum ambazo tukizungumzia katika utoaji wa huduma mbalimbali taasisi zetu katika sekta ya elimu, biashara, sekta za kijamii, sekta za kiafya. Watu wenye changamoto hii na wanahitaji wataalamu kuweza kuwasaidia katika kufanya hii. Sasa ni wapi unaweza ukapata wataalamu na kutengeneza wataalamu wazuri kutoka hii? Sisi tunasema kwamba ni ARCHIBISHOP MIHAYO University College of Tabora ndio tuna uwezo wa kutoa wataalamu wa namna hii. Ndio.
Okay, umezungumzia hapa watu wenye matatizo mbalimbali na watu wanaweza wakajiuliza matatizo kama yapi?
Tatizo la kwanza ni tatizo la kutokusikia ama tunasema Kiswahili viziwi. Watu hawa wana changamoto ya kutokupata taarifa. Mfano tukizungumzia sasa hivi katika kituo chako, sidhani kama una capture audience wote. Kuna audience ambao wana matatizo ya kusikia, hawataweza kusikia kile ambacho unawafikishia. Sasa katika chuo chetu tunafundisha kitu tunakiita Tanzanian Sign Language ama lugha ya alama ya Tanzania, ambayo lugha hii naomba nikuonyeshe kwa mfano. Hizi ni alfabeti za Tanzania ambazo ndizo ambazo tunatumia kuwafundisha. Kwa hiyo kuna zinaanza A mpaka Z ambazo kuna namna ambavyo kwa kutumia lugha ya ishara unaweza, hapo mbele nitakavyoendelea na kuzungumza nitakutambulisha kwa mkalimani wetu ambaye ataweza kuzungumza. Sasa combination hii ndio inayokupa maneno ya kuzungumza. Sasa kama unafanya kipindi cha televisheni ama uko na mteja unazungumza naye ama uko na mtu yeyote anahitaji huduma kwako lakini ana changamoto ya kusikia, kama huna ufahamu wa lugha ya alama basi inakuwa ni changamoto. Sasa sisi chuoni AMUCTA tunatoa wataalamu hao ambao popote utakapokuwepo, iwe ni sekta ya afya, iwe ni sekta ya elimu, iwe ni sekta ya kimasoko, wanaweza kuwasiliana na mtu yoyote. Ndio.
Ukiwa kama afisa masoko, umeniambia kuna mkalimani ambaye tutaenda kuonana naye hapa, na hizi ni ishara za mtu ambaye hasikii. Kuna watu wasioona.
Ndio, katika watu wasioona kuna kitu tunakiita maandishi ya nukta nundu ama braille writing. Sasa maandishi haya ni maalum kabisa, na kwa ARCHIBISHOP MIHAYO University College tunasema ni kituo cha ama ni Center of Inclusive Education, kwamba ni kituo cha elimu jumuishi. Hii ni baadhi ya michoro ambayo inafanywa na watu wasioona. Ukiona hapa, hii ni ramani ya Afrika ambayo imetengenezwa kwa kutumia kifaa tunakiita braille machine.
Kifaa hicho ndio kinachotumia kuandika maandishi mchoro huu ama maandishi ya nukta nundu. Hapa juu kuna maandishi madogo haya ambayo sasa ndio yanaelezea nini kilichopo hapo. Kwa hiyo mwanafunzi asiyeona ama mtu yoyote asiyeona atakaposhika maneno haya yatamueleza kwamba atakachoenda kukishika hapa chini ni kitu gani. Kwa kitakachofuata akipapasa hii ramani akaelewa mzunguko wake, basi moja kwa moja atakuwa amefahamu hii ndiyo ramani ya Afrika. Vivyo hivyo kuna michoro ya kibiolojia, kama mchoro huu ni mchoro wa moyo. Kwa atakaposoma hapa juu itamuelekeza kwamba huu ni mchoro wa moyo na una sehemu zake. Kwa atakapokuwa anapapasa ataona kwamba hii ni artery, lakini pia hii ndio inayoleta damu ndani na hizi zingine ndizo zinazotoa damu nje kwenda katika mzunguko. Vivyo hivyo kwa michoro mbalimbali. Sasa tunapokuja katika utoaji wa huduma, iwe ni mahakamani, iwe ni hospitali, akifika tuseme ni mwananchi ama mtu mwenye changamoto hii, kunakuwa kuna maandishi anayokuja nayo kama kielelezi kwako. Sasa hebu vuta picha, anafika alafu huna knowledge yoyote, huna utambuzi wowote wa maandishi ya nukta nundu. Kwa utakachoishia kumwambia, huenda hata huduma unayoitoa iko mezani kwako. Ile utamwambia kabisa hii huduma hatuna. Ni kwa sababu unaona nikishika hapo huenda nikamdanganya na huenda sifahamu hicho kitu ambacho kinafanyika. Basi kwa kupitia hilo sasa sisi AMUCTA tunatoa huo ujuzi. Kwa hiyo mwanafunzi anayekuja kujiunga na sisi atajifunza jinsi ya kusoma pamoja na kuandika maandishi ya nukta nundu ili anapoenda aweze kuwa msaada kwa watu wenye changamoto hiyo. Ndio.
Nashukuru sana. Kwa hapa sasa mimi naona tutoke kwa sababu kuna vitu vingine, kuna wataalamu wengine afisa tunatakiwa tukazungumze nao na tutambulishe. Nadhani tutarudi na hivi vitu kuwafafanulia kwa ukubwa zaidi. Tukianzia hapa kwenye meza yetu ambayo tunaona kuna moja program ambayo inaendelea hapa.
Ndio.
Nataka nifahamu na mimi pia.
Programu hapa tumeweza kuonyesha baadhi tu ya wanafunzi. Sauti sema iko kichini kidogo, lakini ni wanafunzi ambao tuko nao pale chuoni. Hawa ni wanafunzi ambao wanatokea maeneo mbalimbali ikiwemo kuna wanaotokea Manyara, Arusha, hapa Dar es Salaam, wanaotokea Mwanza, karibia kanda zote na mikoa yote ya Tanzania tuko nao pale, ambao wamevutika na hii elimu maalum tunayoitoa na wakaona si ajabu basi waje wafike AMUCTA ili waweze kujifunza na kuelewa na kwenda kusaidia jamii zao katika mbalimbali. Kwa hiyo hapa kuna hizi video, lakini pia kama unaona hapa chini kidogo kitu nilichokuwa nakwambia, ndio anatoa ishara.
Namuona kuna jamaa anatoa ishara ya watu wasiosikia.
Sasa hivi ndivyo ambavyo tunavyowafundisha wanafunzi wetu. Na nipende tu kuambia unayemuona hapo alikuwa ni mwanafunzi wa chuo chetu
Huyo jamaa tunamuona hapo.
hapo. Na sasa hivi amekuwa akifanya shughuli nyingi za kiserikali, lakini pia sehemu mbalimbali, matamasha, kufanya ukalimani, vipindi katika vikao vya online na kila kona ambako kuna uhitaji wa kufanya ukalimani wa namna hii.
Okay.
Ndio. Hapa kuna video zingine zipo, labda tu nijaribu kuonyesha kwa kidogo.
Tuisogeze.
Tuliweza kupata nafasi ama tuliweza kupata fursa kwa upekee tulionao. Tuliweza kupata fursa kuweza kushirikiana na serikali katika kuunda kamusi, tunaita ni kamusi ya lugha ya alama. Kamusi hiyo ndio inatumika sasa hivi katika kufundishia shuleni. Ndio, naomba tusogee kidogo kwa hapa ndio tuweze kuonyesha hapa kidogo. Ina maneno ya karibia takriban masomo yote ambayo yanafundishwa hapa Tanzania. Kuna maneno ya historia, kuna maneno ya kikemia, kuna maneno ya kibiolojia, kuna maneno ya lugha ya Kiswahili ambayo yanaweza kuonyeshwa yote kwa ishara ama kwa lugha ya alama. Kwa kama unavyoona hapo, kuna maneno, lipo neno kwa lugha ya Kiswahili, linakuwepo neno kwa lugha ya Kiingereza likiwa na maana yake, lakini upande wa pili kunakuwa kuna mtu sasa anaionyesha ama anaidemonstrate kwa kutumia lugha ya alama. Ina maana neno hilo utakapolizungumza kwa lugha hiyo ya alama, basi yule mwenye changamoto ya kusikia ama mtaalamu mwingine wa kuzungumza lugha ya alama anaweza kufahamu moja kwa moja umewasiliana naye kitu gani. Ndio. Kwa hizo ndizo ambazo tukasema basi tuje tuionyeshe umma wa Tanzania ni nini ambavyo tunaifanya na nini ambayo hatua kubwa imefanyika katika kuhakikisha kwamba tunasogeza jamii yote pasipo kuangalia tofauti zetu za aidha za kifizikali ama za kiakili ama namna gani. Tuhakikishe kwamba wote tunawaweka katika kundi moja. Ndio.
Okay, mimi nashukuru sana. Nimeona ni vitu vizuri sana ambavyo mnavifanya na kiukweli vinavutia. Vinavutia sana na serikali na imani inaona hiki ambacho mmekifanya. Na tunataka tufahamu ni dada pale ni nani na anajihusisha na nini kwenye upande wa AMUCTA.
Sawa.
Dada hapo unayemuona ni mwanafunzi wetu ambaye tumesema tuambatane naye kwa ajili ya kuja kushirikiana na kushare experience. Unajua tunaweza tukasema tuzungumze sisi, lakini sisi hatuwezi kutouch ama kufika pale ambako wanafunzi wengine wanafikiria. Kwa hiyo kwa kutokea yeye kuzungumza anakuwa kama role model ama kama mwangaza ama kama kioo cha wale wengine waone kwamba atakapoeleza faida ya kuwa katika ya kujiunga na AMUCTA, basi wanaelewa kwamba ni nini kweli anachokizungumza. Yes.
Kwa hiyo unaweza kutukaribisha tukaongea naye.
Karibu.
Tunashukuru sana. Kama tulivyokaribishwa na afisa masoko hapo kutoka AMUCTA, tunataka tuzungumze na dada tumfahamu yeye ni nani na anajihusisha na nini kwenye umoja ya hili tamasha ambalo linafanyika hapa. Au tunataka tujue yeye ni nani. Karibu sana.
Okay. Kwa majina naitwa Patricia Marcelo Ngonyani, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha Archbishop Mihayo University College of Tabora. Okay, nipo hapa kwa ajili ya kuwaelekeza na kupokea watu na kuelekeza watu juu ya programu ambazo tunazitoa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kusaidia watu na kuelekeza watu programu ambazo tunazitoa. Ndio.
Okay, umeniambia wewe ni mwanafunzi ambaye uko mwaka wa kwanza. Umenielewa eh? Tunataka tufahamu wewe ulipataje faida za kusema bwana na mimi naomba nikajiunge na hichi chuo kutokana na hiki na hiki ambacho nimekiona kupitia AMUCTA.
Kupitia AMUCTA kwanza mimi niliona kuna fursa. Kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi jamii yetu ni jamii jumuishi. Ni jamii ambayo inachukua watu aina mbalimbali. Kuna watu ambao wenye matatizo, kuna watu ambao kama sisi ambao ni wazima. Kwa hiyo jamii yetu ni jamii ambayo inachukua watu wa aina mbalimbali, kwa watu wasiosikia na watu wasioona. Kwa hiyo inakupa fursa ya kujifunza namna ya kuishi na jamii, yani inclusive, yani jamii ya watu mbalimbali. Inakupa fursa ya kucommunicate na watu wenye matatizo mbalimbali. Na inakupa fursa pia kwa kuwahudumia watu wenye shida mbalimbali. Ndio.
Okay, wewe sasa hivi unawaeleza nini vijana ambao labda wako mtaani na walikuwa wanahitaji kupata kile ambacho wanahisi ni sahihi kutoka AMUCTA?
Mimi nawashauri waje AMUCTA kwa sababu AMUCTA ni sehemu sahihi. Kwanza ni kozi ambayo, kwanza ni chuo pekee ambacho kinatoa kozi ambayo iko ina soko la ajira, kwa sababu kama tunavyojua watu ambao wenye uwezo wa kuhudumia watu wenye mahitaji wapo wachache. Huwezi kukompea na vitu vingine, ndio. Alafu pia kupitia AMUCTA tuna wataalamu ambao wamebobea katika masuala ya ufundishaji. Tuna wataalamu ambao wamebobea kufundisha watu ambao hawasikii na watu wasioona. Kwa hiyo kupitia AMUCTA inakupa advantage ya kujua na namna ya kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo AMUCTA na washauri watu ambao bado hawaja apply, ambao wako mtaani wamekosa nafasi, waje AMUCTA ni sehemu sahihi, watajifunza namna ya kuishi na kila mtu katika jamii yetu ya sasa. Kwa sababu jamii yetu ya sasa ni jamii ambayo inachukua watu wa aina mbalimbali. Kuna watu wazima, kuna watu wenye shida ya kusikia, kuna watu wenye shida ya kuona. Kwa kupitia jamii ya AMUCTA inakusaidia kufanya kazi sehemu mbalimbali na kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Ndio.
Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana dadangu na kazi njema. Bado niko na afisa nitaendelea kuzungumza naye. Mkuu wangu aendelee kunionyesha watu wengine ambao wako hapa ndani ya maonyesho haya. Karibu sana bosi. Nataka tuende kwenye upande wa pili pale. Nimeongea na dada hapa, amenieleza vitu vikubwa ambavyo kwa sasa hivi Mtanzania anatufuatilia pale atakuwa amepata elimu kupitia AMUCTA. Tunataka tutoke hapa sasa hivi tukaonane na mkurugenzi pale, tumfahamu yeye ni nani na kwenye AMUCTA yeye ana nafasi ipi. Tukaribishe.
Sawa. Hapa mezani tuna vipimo ama mashine ambazo tunatumia katika kufanya vipimo vya awali vya utambuzi wa usikivu wa mtu, lakini pia kuweza kufanya kubaini aidha kama sikio lina changamoto yoyote ya kiafya, na mtaalamu wetu pia ana uwezo wa kuweza kutoa ushauri pamoja na kutoa maelekezo ambayo yanaweza kawa ni ya awali kuweza kupata usaidizi wa haraka zaidi. Nadhani labda nikukaribishe kwake ili aweze kufafanulia na kueleza kazi zinazofanywa na mashine hizi.
Asante sana.
Lakini cha kuongezea hapo, tukumbuke tu vifaa hivi ni baadhi tulivyokuja navyo, lakini nikuhakikishie wanafunzi wetu wote wanaokuja kujiunga na sisi wanapata ujuzi ulio mzuri. Na cha kukushangaza ama nikushangaze cha zaidi kwamba mtaalamu huyu naye pia ni mhitimu wa kutoka chuoni kwetu.
Wow.
Yes.
Kwa hiyo tunaenda kuongea pia na mwanafunzi ambaye ashahitimu. Tunashukuru sana. Kama tulivyoambiwa na afisa masoko, na tunataka tufahamu unaitwa nani na una kitu gani unataka kutueleza leo watu wa Fresh TV.
Karibu. Kwa majina naitwa Lukonge John, ni audiology technician wa Chuo Kikuu cha Sauti Tabora au AMUCTA. Kwenye maonyesho haya ya TCU tumekuja na sample ya vifaa ambavyo inatumika kama sehemu ya package ya kozi zetu tunazozitoa chuoni. Mfano hapa tuna mashine inaitwa audiometer machine ambayo ni diagnostic machine Na ambayo huwa inatumika kupima kiwango cha usikivu. Hii ndio inayotuonyesha picha kwamba huyu ni kiziwi au sio kiziwi, na kama ni kiziwi ni kiziwi wa kiwango gani, na kama sio kiziwi ana usikivu ambao ni normal range wa kiasi gani. Lakini pia hapa hii tunaita ni otoscope machine ambayo ni kipimo cha wari kwenye sikio. Sikio lina parts tatu. Tuna sikio la nje tunaita outer ear, sikio la kati na sikio la ndani ambayo tunaita inner ear. Kwa hiyo inatuwezesha kupima sikio la nje ambayo ni outer ear. Hapa pia tuna mashine nyingine ambayo huwezi ukaipata sehemu nyingine, taasisi nyingi hata ambazo wanatoa huduma za afya sio rahisi kuipata. Hii inaitwa tympanometer machine ambayo kazi yake kubwa ni kupima sikio la kati. Hii ndio inatupa picha kwamba sikio la kati lina uwezo wa kufanya kazi kiasi gani au lina changamoto gani, ili mtu apate afua stahiki kutokana na changamoto yake. Ndio.
Tumepata faida.
Ndio.
Na ukiwa kama mwanafunzi ambaye umepitia pia.
Yes.
Tunataka tupate nawe faida ambayo umeipata kupitia AMUCTA.
Faida ni kubwa kwa kozi niliyosoma. Kwanza ni unique, hakuna chuo kingine inayoitoa kwa Tanzania, lakini pia ina fursa kubwa, sababu baada ya mimi kuhitimu nilipata fursa ya kupata ajira mbili, inaitwa two in one. Chuo kilinitaka nibaki, lakini pia serikalini waliniita. Sasa unachagua umkimbie mama uende kwa jirani au ubaki kwa mama aliyekulea. Lakini licha ya kufanya kazi za ndani za chuo, nimekuwa napata kazi za nje nyingi, especially kwenye ile eneo la hearing assessment upande wa masikio. Nimekuwa nafanya kazi na madaktari bingwa wa ENTs wa Bugando na hospitali zingine ambazo zina madaktari bingwa wa sikio, koo na kinywa katika eneo hili la masikio.
Okay. Ukiwa labda mtu ambaye sasa hivi una elimu ya hichi kitu na kuna mtu ambaye anahitaji kujiunga na chuo cha AMUCTA, unataka kumshauri labda mwingine labda alikuwa amekata tamaa na matatizo ya masikio, una kitu chochote cha kumwambia mzazi?
Mimi nawashauri wazazi, vijana, najua saizi vijana matokeo yametoka na dirisha la udahili limefunguliwa. Mtu ana maswali mengi, nikasome nini, wapi, alafu kesho itakuwaje? Mimi nimwambie jibu jepesi, jibu sahihi ni AMUCTA, kwa sababu AMUCTA tunaandaa wasomi ambao watakuja wafanikiwe, Yes, sio wasomi ambao watahitimu, kwa sababu wasomi waliohitimu saizi ni wengi, wako mtaani na hawana ajira.
wapate ajira.
Kwa hiyo ningewaita AMUCTA, naamini ni sehemu sahihi, hawatajuta kesho kulalamika kwamba kuna changamoto ya ajira. Changamoto ya ajira itakuja ni pale tu umesoma nini, kwa nini?
Kwa nini?
Lakini ukisoma vitu kama hivi fursa ni nyingi, kwa sababu wataalamu ni wachache.
Nashukuru sana kaka.
Asante.
Nashukuru sana na kazi njema.